Na Bwana Yesu yalimuuliza Bwana Yesu, kuna nini na sisi? Nimekuletea ujumbe unaosema ya kwamba Bwana Yesu atakukumbuka leo. Kama huyo mwanaume alikuwa anateswa na maroho ya makaburini, alikumbukwa na Bwana Yesu. Hata wewe Bwana Yesu anaweza akakukumbuka. Huyu mwanaume alikuwa anakaa makaburini, alikuwa amejazwa na roho ya makaburi. Maisha yake yalikuwa ni kukaa kwa watu waliokufa. Ndiyo maana watu wengi wanaota na watu waliokufa. Yaani babu yako alikufa kitambo na bado unaota na yeye. Nimekuletea ujumbe unaosema Bwana Yesu ataku, lakini nataka kuitoa na mila ya kwetu, mtu akienda kwa makaburi anaongea na hiyo mimba na mimba inatoka kwa makaburi. Nimekuja nikwambie wewe mtu wa Migori, haijalishi yale mateso unapitia, Bwana anaweza akakukumbuka tena tena. Alikuwa ameingiwa na roho ya kukaa kwa watu waliokufa, jamaa na marafiki, jamaa na watu wa kwao, maana kuna roho ilikuwa imemuingia. Alikuwa ni maisha ya kukaa ya kung'ang'ana, alikuwa na roho ya kukaa kwa watu waliokufa, mpaka Yesu wakati alifika kwao, Biblia inaniambia ya kwamba wakati Yesu alifika ng'ambo ile ingine, alikutana na huyu mwanaume akamuuliza, wewe ni nani? Mwanaume akamwambia, tunaitwa Legioni. Maana ya Legioni inamaanisha ya kwamba sisi ni wengi ndani ya huyu mtu. Biblia inaniambia ya kwamba wakati hawa wanaume walimkaribia yaliyokuwa ndani ya huyu mwanaume, yakamwambia Bwana Yesu, usiturudishe hapa, maana hapa ndiyo makao yetu. Hapa kuna watu wamesumbuliwa na ndoto, wengine wamesumbuliwa na kutokupata watoto, wengine wamesumbuliwa na kutokwenda mbali. Nimekuletea Injili inayosema Bwana Yesu anaweza kukukumbuka.
Amen.